Jambo wandugu wapenzi, Yoane 7:42 hata 44 inasema, maandiko hayakusema ya kama Kristo anatoka katika uzao wa Daudi na kutoka Betlehemu pahali Daudi alipokaa. Basi yakaingia magawanyiko katikati ya makutano kwa sababu yake, na wengine wao wakataka kumukamata, lakini hapana mtu aliyemutia mkono. Walifanya vizuri kujifunza neno la Mungu na kupata ufahamu juu ya uzao wa Kristo kwa njia ya Daudi kwa Betlehemu. Hata wakati Bwana wetu alipozaliwa na Herodi alipotaka kumuua, aliwauliza wakuu wa makuhani na waandishi pahali gani Kristo angalipozaliwa. Walijua na kutaja mara moja Mika 5:2 huko Betlehemu. Hata hivi hawakuwa tayari na kumngojea wakati alipozaliwa wala wakati alipofunuliwa. Ulizo wao juu yake uligawa watu juu yake na ingali tu sawa sawa leo. Yeye ndiye Kristo, na hata walipotaka kumukamata kwa nguvu hawakuweza kwa sababu saa yake hajakuja bado. Sasa mawazo. Walijua mengi sana, lakini walielewa kidogo sana. Walitafuta maandiko, lakini walimukosa Mwokozi. Usifanye kosa sawa. Mwamini Yesu kwa Mwokozi wako leo. Amina.